Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, faqad dhakara Allahu ta'ala alhikmata min mashru'iyyati as-siyam fi qawlihi subhanahu wa ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Fasiyamu wasilatun litahqiqi at-taqwa, wat-taqwa hiya fi'lu ma amara Allahu ta'ala bihi wa tarku ma naha anhu. Fasiyamu min a'zami al-asbab allati tu'inu al-'abda 'ala al-qiyam bi awamiri ad-din. Waqad dhakara al-ulama'u rahimahumullahu ba'd al-hikami min mashru'iyyati as-siyami, wa kullu hadhihi al-ahkam min khisal at-taqwa. Ndugu yangu Muislamu, hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuifaradhisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. La budda awalan an na'lam anna Allah ta'ala min asma'ihi al-husna al-Hakim. Lazima kila mmoja afahamu kwamba miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mazuri ni jina la Al-Hakim, mwenye hikma. Walhakimu mushtaqun min alhukmi wa min alhikma. Neno hili asili yake limekokotolewa kwenye maana ya hekima pamoja na hukmu. Fallahu subhanahu wa ta'ala lahu alhukmu wahdahu, Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye mwenye hukmu. Wa ahkamuhu subhanahu fi ghayati alhikmati walkamali walitqan, na hukmu za Allah subhanahu wa ta'ala ni hukmu ambazo zina hikma ya hali ya juu pamoja na ukamilifu katika mambo yote. Lam yushri Allahu ta'ala hukman min alahkam illa walahu fihi hikamin adhima. Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka sheria ya hukmu yoyote miongoni mwa hukmu zake isipokuwa utakuta ndani ya hukmu hiyo kuna hikma kubwa sana. Qad na'lamuha, huenda sisi kama viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala tukawa na maarifa tukafahamu hikma ambazo zimo ndani ya hukmu. Waqad la tahtadi uquluna ilaiha, na wakati mwingine huenda akili zetu zisipate picha wala zisipate mtazamo wowote kwamba katika hukmu ambayo tunaifahamu kuna hikma miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda akili zetu zisifahamu zile hikma ambazo zinapatikana katika hukmu za Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad na'lamu ba'daha wa yakhfa alaina alkathiru minha, na huenda vile vile miongoni mwa hukmu za Allah subhanahu wa ta'ala tukafahamu baadhi ya hikma zake, lakini wakati huo huo tukawa hatujui zimejificha katika hukumu hiyo hikma nyingi sana ambazo hatuna maarifa nazo. Dhakara Allah subhanahu wa ta'ala alhikmata min mashru'iyyati siyam. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja miongoni mwa hikma za kuifaradhisha na kuiwekea sheria funga fi qawlihi subhanahu: ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika aya hii miongoni mwa hikma za ibada tukufu ya funga ni waja kuwa wacha Mungu. Fasiyamu wasilatun litahqiqi taqwa, kwa hiyo funga ni njia mojawapo ya kuweza kufikia uchamungu. Wattaqwa hiya fi'lu ma amara Allahu ta'ala bihi, na uchamungu ni kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha, wa tarku ma naha anhu, na kuyaacha na kujikataza na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Fasiyamu min a'zami al-asbab allati tu'inu al-'abda ala al-qiyam bi awamiri ad-din, funga ni miongoni mwa sababu kubwa ambazo humsaidia mja kusimamisha amri za dini ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika dini yake. Waqad dhakara al-ulama rahimahumullahu ta'ala ba'd al-hikam min mashru'iyyati as-siyam, na wametaja Wanazuoni Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu, baadhi ya hikma ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sheria ya funga, wa kullaha min khisali taqwa, na hikma zote ambazo wamezitaja wanazuoni ni katika mambo ambayo ni sababu ya kuweza kufikia uchamungu. Wa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala sanadhkuru ba'daha, tutataja baadhi ya hikma hizo, liyatanabaha as-saimu laha, ili apate kuzinduka yule mwenye kufunga na apate kufahamu hikma hizo, wa yahrisa ala tahqiqiha, na awe na pupa ili kuweza kutekeleza ibada ya saumu anapokuwa na maarifa ya kufahamu hikma ambazo zinapatikana kwa kufunga. Famin hikami saum, basi miongoni mwa hikma za funga, anna sauma wasilatun ila shukri ni'am, kwamba funga ni njia mojawapo ya kuweza kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Fasiyam, funga huwa kafu nafsi anil akli washurbi waljimaa, ni kuizuia nafsi kutokana na kula pamoja na kunywa pamoja na kufanya jimaa. Wa hadhihi min ajalli ni'ami wa a'laha, na hii ni miongoni mwa hikma kubwa ambayo inapatikana pindi mmoja wetu anapojizuia na haya yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walimtina'u anha zamanan mu'tabaran yu'arifu qadraha, na kujizuia kutofanya mambo haya, kula, kunywa pamoja na starehe, ni jambo ambalo yule mwenye kulifanya kwa muda maalumu anapata ufahamu wa kuweza kufahamu neema hizi kwake zikoje na zina nafasi gani. Idhi ni'amu majhula, kwa sababu halisia neema zinakuwa ni sehemu iliyojificha. Faidha fuqidat urifat, pindi inapoondoka neema fulani, basi ni sababu ya kuweza kufahamu kwamba kulikuwa kuna neema fulani. Hivi ndiyo asili na ndiyo utaratibu ulivyo wa neema. Yoyote yule ambaye mwenye neema, basi qalla ma yaarifu ni'amaha, ni mara chache sana kuweza kufahamu neema alizonazo, illa baada zawaliha, isipokuwa baada ya kuondokewa na zile neema. Kwa hiyo kufahamu neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala unapokuwa umefunga. Kwa hiyo funga ni wasila, ni sababu mojawapo ya kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na neema zake alizokupa. Wa aidan min hikami, miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala, anna sawma wasilatun ila tarki almuharramat, kwamba funga ni njia mojawapo ya kuweza kukufanya wewe kuepukana na mambo ya haramu. Liannahu idha inqadat an-nafsu lilimtinai 'anil halali tama'an fi mardati llahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inapokubali nafsi kujiepusha na kujizuia na kufanya mambo ya halali, kula, kunywa na mambo yote ambayo ni halali ambayo yameharamishwa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, au pale mmoja wetu anapokuwa amefunga akajizuia kuyafanya mambo haya ya halali, tamaan fi mardati llah, akiwa na tamaa huku akitaraji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wa khawfan min alimi iqabihi, na akiwa na hofu, amejizuia hali ya kuwa ana hofu kutokana na adhabu ya kali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faaula an tanqada lilimtinai anil haram, basi mtu huyu anakuwa na nafasi kubwa kabisa katika moyo wake kuweza kujizuia kutokana na kuyafanya yale yaliyo ya haramu. Fakana as-sawmu sababan liittiqai maharimi llahi subhanahu wa ta'ala, basi funga ni miongoni mwa sababu muhimu sana zinazompelekea mmoja wetu kujilinda kutokana na maharimillah, ile mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo ni haramu Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii. Kwa miongoni mwa hikma Kubwa kabisa ni njia mojawapo saumu ya kuweza kujiweka mbali na kuepukana na maasiya na yale mambo ambayo ni haramu Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii na wala hayapendi. Wa aidan min hikami as-sawm allati dhakaraha al-ulamau rahimahumullahu ta'ala, ndugu yangu katika iman, akhi al-habib, miongoni mwa hikma kubwa ambazo wanazuoni wamezitaja, anna fi as-sawmi at-taghallub ala shahwa, miongoni mwa hikma kubwa za saumu ni kuyashinda matamanio. Kivipi? Kwa sababu inna an-nafsa idha shabi'at tamannat ash-shahawat, nafsi inapokula na ikashiba basi huwa inatamani kufanya maladhat, mambo mbalimbali ya shahwa. Wa idha jaat imtana'at amma tahwa, na pindi nafsi inapopatwa na njaa basi huwa inajizuia kutokana na yale mengine katika shahawati za dunia. Walidha qala an-nabiy salawatullahi wa salamuhu alayhi, na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadith, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa'alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ma'shara ash-shabab, enyi kongamano la vijana, man istata'a minkum alba'ata, yoyote atakayekuwa miongoni mwenu ana uwezo, falyatazawwaj, basi aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwa hakika kuoa ndiyo sababu itakayokupelekea wewe kuinamisha macho yako chini. Wa ahsanu lilfarj, na ni sababu ya wewe kuweza kuihifadhi tupu yako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza kwamba ndoa ni kinga inayoweza kudhibiti macho na vile vile inayoweza kudhibiti shahwa za mwanadamu. Waman lam yastati, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule ambaye hatoweza kuoa, fa alayhi bisawm, basi anatakiwa alazimiane, ajilazimishe na funga. Fa innahu, kwa hakika funga wakati huo kwake, lahu wija, kwake yeye itakuwa ni kinga itakayomzuia kuishinda nafsi yake kutokana na matamanio. Kwa miongoni mwa hikma ambazo wanazuoni rahimahumullahu ta'ala wamezitaja istinbatan min hadha alhadith, kwa kutoa faida kutoka katika hadithi hii kwamba funga ni sababu mojawapo inayopelekea kuzuia matamanio ya mmoja wetu. Wa aidan min hikami allati dhakaraha alulama, na miongoni mwa hikma ambazo wamezitaja wanazuoni Allah subhanahu wa ta'ala warehemu na awaridhie, anna as-sawma mujibun lirahma, kwamba saumu ni miongoni mwa mambo ambayo yanawajibisha rehma, huruma, walatfi ala almasakin, yanalazimisha mtu awe na huruma pamoja na upole kwa maskini. Fa inna as-saima, hakika ya mfungaji, idha dhaqa alama aljuu fi ba'd alawqat, pindi anapoonja yale maumivu ya njaa baadhi ya wakati, dhakara man hadha haluhu fi jamii alawqat, atapata kujikumbusha kwa wale ambao hii ambayo imempata yeye wakati wa funga yake kwamba ni hali ya baadhi ya watu ambao wakati wao siku zote unakuwa katika hali hii. Fatusari'u ilaihi arriqa, basi inakuwa ile huruma inasogea kwake haraka katika moyo wake. Warahmatu bihi, na ile rahma, ule upole, huruma ya hali ya juu inakuwepo katika moyo wake. Bil ihsani ilaihi, na inakuwa ni sababu ya yeye kuweza kumfanyia ihsani maskini na yule asiyejiweza. Kwa hiyo kana saumu sababan lil'atfi ala almasakin, kwa sababu hii Yule ambaye Allah amemfungulia katika maisha yake, anapopatwa na ile njaa ya kufunga baadhi tu ya wakati, anatambua kwamba kuna watu hii ni hali yao. Kwa hiyo inakuwa ni sababu ya yeye kupatwa na huruma na upole juu ya wale ambao wanaoishi katika maisha magumu, maskini ambao Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaneemesha kama alivyoneemeshwa yeye. Wa aidan min hikami allati dhakaraha alulama, miongoni mwa hikma ambazo wamezitaja wanazuoni, anna fi sawm qahrun lishaitan, funga ni qahrun lishaitan, ni qahar, unakuwa unamuumiza na kumvunja vunja sheitani. Wa idhaafun lahu, na vile vile unampunguzia ile nguvu yake na unamdhoofisha. Fatadhufu waswasatuhu lilinsan, kwa hiyo unakuwa unapungua ule wasiwasi wake kule kumshawishi binadamu, nguvu yake inakuwa ni ndogo sheitani. Fataqil minhu almaasi, kwa sababu hii maasia kwa binadamu yanapungua katika kipindi cha saum. Wadhalika, na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea hikma hii katika hadithi kwa kusema, ash-shaytanu, shaytani huyu, yajri min ibni adama majra dami, anapita kwa binadamu katika ile mishipa yake ya damu. Kwa hiyo sheitani anapokuwa anapita katika ile mishipa ya damu, nguvu ambayo binadamu anayokuwa nayo wakati amekula amekunywa vizuri ni tofauti na nguvu ambayo inabakia katika kiwiliwili chake anapokosa vitu hivi. Kwa hiyo kwanza anakuwa ni saim, ametekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya yeye kukaliwa mbali na sheitani. Lakini vile vile katika kipindi hiki sheitani anakosa ile nguvu ya kutembea katika damu ya kiwiliwili cha mmoja wetu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fabisiyami tadiqu majari shaitan fayadhufu wa yaqillu nufudhu. Kwa mwenye kufunga, mfungaji, tadhiqu majari shaitan, ndani ya mwili wake huwa yanakuwa hayana nafasi yale mapito ya sheitani, fayadhuf, sheitani anakosa nguvu ya kuweza kukitawala kiwiliwili cha mwanadamu. Wayaqilu nufudhuhu, na ile nufudhu, ile nguvu ya sheitani basi inakuwa inapungua. Yaqilu nufudhuhu, ile nguvu ya sheitani inaondoka katika kipindi kile ambacho binadamu atakuwa ni mwenye kufunga. Wa aidan yaqulu Sheikh al-Islam fi majmu' al-fatawa, wala raiba anna ad-dam yatawalladu min at-ta'ami wash-sharab. Anafafanua hikma hii ambayo tumeitaja kwamba mfungaji kutokana na saumu yake anamdhoofisha sheitani. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema katika majmua yake, la raiba, hakuna shaka, anna dama, kwamba damu, yatawalladu min at-ta'ami wash-sharab, inazalika kutokana na chakula pamoja na chakunywa. Wa idha akala au shariba ittasaat majari ash-shayatin, mtu anapokula au kunywa basi yale mapito ya sheitani yanakuwa yana nafasi. Alladhi huwa dam, makusudio ni zile sehemu ambazo hutembea damu. Lakini wa idha sama dhaqat majari shayatin, pindi mtu anapokuwa amefunga basi yale mapito ya sheitani njia zake huwa zinakuwa hazina nafasi. Fatanbaithu alqulub ila fi'li alkhairat, kwa hiyo nyoyo zinakuwa na himma ya kuweza kufanya khairi mbalimbali, wa tarki almunkarat, na vile vile zinakuwa na nguvu ya kuweza kuepukana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii. Wa aidan min hikami, miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala lisaimi, anna as-saima yudaribu nafsahu ala muraqabati llahi subhanahu wa ta'ala fayatruku ma tahwa nafsuhu ma'a qudratihi alayhi. Mfungaji Anapokuwa amefunga anachukua mazoezi ya nafsi yake kule kuchunga yale maisha yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayatruku ma tahwa nafsuhu, huwa anaacha yale ambayo nafsi yake inatamani kuyafanya, ma qudratihi alayhi, licha ya kuwa anaweza kula, anaweza kunywa na yale yote ambayo ni halali katika vipindi vingine. Kwa hiyo anaizoesha nafsi yake kuyaacha yale ambayo anayoyaweza kuyafanya katika matamanio ya nafsi yake, liilmihi bitilai llahi alayhi, kwa kufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi kile cha somo amemkataza, na akiyafanya basi Allah subhanahu wa ta'ala anamuona na kumshuhudia. Kwa hiyo miongoni mwa hikma ni mmoja wetu anapokuwa amefunga inakuwa ni sababu ya yeye kuizoesha nafsi yake kule kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala na kufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuraqibu ma yafaluhu, anamuona kutokana na yale ambayo anayoyafanya. Wa aidan min hikami as-sawm, miongoni mwa hikma za mashru'iyati as-siyam, kuwekewa sheria ibada ya funga, fi siyam at-tazhidu fi dunya wa shahawatiha, katika funga, ibada hii ya funga huwa inamfanya mtu awe na zuhudi, awe ni mwenye kujiweka mbali na dunia na shahwa na matamanio ya dunia, watarghibu fima inda Allah, na nafsi yake inakuwa inapenda zaidi yale ambayo yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anapenda yeye mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa na raghba ya kufanya khairati mbalimbali ili aweze kufikia katika daraja la uchamungu, ili Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kutokana na yale anayoyafanya pepo yake subhanahu wa ta'ala. Wa aidan min hikami as-siyam ta'widu al-mu'mini ala al-ikthari min at-ta'at, wa dhalika lianna as-sa'ima fi al-ghalib takthuru ta'atuhu fayatadu dhalika, ni kujizoesha mu'min kufanya na kukithirisha mambo mbalimbali ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hilo ni mfungaji, tunafahamu kwamba mfungaji mara nyingi takthuru ta'atuhu, mema yake, taa yake inakuwa ni kubwa zaidi katika kipindi cha saumu. Fayatadu dhalika, huenda ikamalizika Ramadhani kipindi cha saumu ikawa amezoea kushikamana na kuyafanya yale mema aliyokuwa akiyafanya katika kipindi cha Ramadhani. Fahadhihi baadhi alhikam, basi hizi ni baadhi ya hikma min mashru'iyati siyam. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana litahqiqiha wa yu'inana ala husni ibadatihi. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.